Kaunti ya Bungoma inazindua ruwaza yake ya maendeleo hii leo. Gavana wa kaunti hiyo Ken Lusaka anasema ruwaza hiyo itasaidia kaunti hiyo kukua na haraka ama kwa haraka katika kipindi cha miaka michache ijayo. Zakius Mwasame yuko kule akizungumza na viongozi wa kaunti hiyo. Mwasame, kazi kwako sasa, hebu tufahamishe ni yapi ambayo Gavana Lusaka anapanga kwa ajili ya kaunti ya Bungoma.
Asante Nick, ni katika kamilisha kamilisha ya gavana Lusaka. Kumbuka huu ni muhula wake wa pili, alikuwa hapo awali akatulia kidogo, lakini amerejea kwa vishindo. Wanasema lazima kazi aliyoanza aweze kuikamilisha, na anafanya hivyo kupitia kwa ruwaza ambayo amezindua leo hapa katika uwanja wa Kibabii, katika chuo kikuu cha Kibabii, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Kwa ufupi, sitaki tuandikie mate na wino upo. Kenneth Lusaka yuko hapa, nataka tuzungumze naye moja kwa moja, atuelezee, je, hii shughuli ina umuhimu upi katika uongozi wake na vile vile kwenye wakazi wa kaunti ya Bungoma. Karibu katika NTV, tumeshukuru sana kutupa wakati huu. Hebu eleza Wakenya na wakazi wa Bungoma umuhimu upi katika ruwaza hii?
Asante sana. Siku ya leo nina furaha kwamba tunakuwa tunazindua ruwaza ya kaunti ya Bungoma ambayo inatupatia mwongozo kuanzia mwaka wa 2023 ambao ni huu mpaka 2027. Katika ruwaza hii tumeweza kuangazia yale ambayo tutakuwa tunatekeleza: masuala ya kilimo, masuala ya afya, masuala ya maji, masuala ya miundo msingi, masuala ya climate change. Na pia nimeelezea yale ambayo tayari katika tuseme mwaka moja ambao nimekuwa ofisi tumeweza kutekeleza, kama kuweza kusaidia wakulima wetu kwa mambo ya subsidized fertilizer na mbegu, barabara zile ambayo tumetengeneza tauni hii na sehemu zingine zote za kaunti yetu ya Bungoma, ile kazi ambayo tumefanya katika wizara ya health na wizara zingine kama maji na environment. Kwa hivyo umuhimu hasa wa CIDP vile katiba inahitaji ni kwamba unapeana mwongozo. Hiyo ndio itatuelekeza ile kazi ambayo tutakuwa tunafanya. Unajua, kama hauna barabara ya kuonyesha mahali unaenda, unaweza kujipata umeingia msituni. Kwa hivyo hii ni barabara ambayo tunashukuru kwamba County Assembly imekuwa hapa, waziri PS wetu wa devolution yuko hapa, senator yuko hapa na viongozi wote wa bunge wako hapa kuweza kutuunga mkono ili tuweze kuona vile tunaweza kutembea hiyo barabara ya maendeleo.
Ni kipi katika ruwaza hiyo ambacho wewe katika wakati wako utakapostaafu utasema hiki ni kitu ambacho utakimbia nacho na wakazi wa Bungoma wakikumbuka kwacho?
Kwanza ni kumaliza ile barabara ya kutoka Misikhu kwenda Brigidia. Kukumbuka kwamba kutoka upande ule ni eneo ambalo lina chakula kingi, lakini ndio eneo peke yake ambayo haina barabara ya lami. Kwa hivyo hiyo nitajivunia. Kuna High Altitude Training Center ambayo nilikuwa nimeanzisha kule upande wa Chemoge, Mlima Elgon. Hiyo pia nataka nikimalizia ili tuwe na wanariadha wetu ambao wa kimataifa kutoka kule na kutoka ulimwengu mzima. Kuna Chicken Slaughterhouse kule Chwele ambayo nilikuwa nimeanzisha ambayo iko 98%, nataka nimalizie. Kuna miradi ambayo mwenzangu pia alikuwa ameanzisha kwa sababu pesa ya umma imeenda kule kupitia kwa World Bank. Pia nimesema katika hotuba yangu kwamba nitamaliza hospitali ya vitanda 300 hapa Bungoma, hospitali ya vitanda 100 kule Sirisia, hospitali ya vitanda 100 kule Bumula, na pia kuna milk plant ambayo ilikuwa imewekwa kule Webuye. Kwa hivyo ile miradi ambayo nakumaliza dual carriage, ile miradi pia ambayo ilikuwa imeanzishwa nitahakikisha kwamba ninamalizia. Lakini pia watu wa Bungoma watanikumbuka kwamba mambo ya mataa nimeweka, wanafanya kazi kwa 24 hours, yani katika 24 hour economy, na mambo ya barabara kama Lusaka Road, hiyo itakumbukwa milele. Tumetengeneza Mama Fanda, tumetengeneza Mama Mwireri barabara, kwa hivyo kila kitu iko sawa sawa.
Nashukuru sana. Bila shaka huyu amekuwa ni gavana wa jimbo la Bungoma Kenneth Lusaka ambaye ni mwenyeji wetu hapa katika shughuli hii ya kuzindua ruwaza. Tutakuwa tunakupasha mtazamaji mengi kuhusiana na swala hili katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa sina la ziada, ni kwako Usukani.
Asante sana Zakius Mwasame na pamba safi kabisa.